Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha TUONGEE ASUBUHI. Mimi pamoja na Lilian tumeanza saa 1 kamili na tutakwambia kwa heri saa 3 kamili. Sasa ni sekta ya afya, na kama nilivyofahamisha, tunajaribu kuangalia pia upatikanaji wa uhakika wa huduma za afya pamoja na gharama. Je, ni affordable? Zina yani tunaweza tukazigharamia kwa urahisi? Na tujue kwamba afya ndo msingi wa kila kitu. Mgeni wangu ni nani? Nipo na Dr. Moss, mtabibu tiba asili. Karibu sana kwenye kipindi cha TUONGEE ASUBUHI.
Nashukuru sana.
Uko poa ndugu yangu?
Niko vizuri kabisa, habari ya kazi?
Uko utokapo naona ni salama kabisa.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Na hilo vazi nimelielewa sana hilo. La wapi?
La Tanzania, sina Tanzania bado tupo nchini kwetu bwana, tunafurahi.
Eti eh?
Yeah.
Sawa. Karibu sana kwenye kipindi bwana.
Nashukuru sana.
Sawa. Sasa natamani tuanze kuangalia tatizo la mivunjiko.
Ndio, ndio.
Maanake maisha tulionayo, watu wanavunjika, miguu inateguka wakiwa mpirani, ajali, maisha ya tulionayo sasa hivi, mtu ameanguka. Sasa niambie ni kwa namna gani tunaweza tukaondokana na matatizo haya ya mivunjiko?
Ni hali ambazo zinawakuta wanadamu nadhani katika maisha yetu ya kila siku, katika hali za usafiri, watu wa michezo, watu mbalimbali. Ajali hizi zinatokea na mtu anachukua muda mwingi sana apate afya njema, kupona kwake inakuwa ndio hivyo. Mtu anaweza kukaa hata miaka 3 hajapona. Lakini mimi namshukuru Mungu, leo Dr. Mosi atakuja mtu kwangu kavunjika ama kiungo chake kilikuwa kimegoma kuunga, nitamtibu kwa muda wa wiki 3, anapata afya njema na mambo yanakaa vizuri.
Wiki 3.
Wiki 3. Hiyo ni kwa upande wa jinsia ya kike. Kwa jinsia ya kiume kidogo inachukua kwa muda takriban mwezi ama wiki 4, anakuwa amepona kabisa pasipo kuwekewa kiungo chochote cha bandia.
Kwa nini mwanamke na mwanaume inatofautiana?
Mifupa ya jinsia ya kike ama ya mwanamke inawahi kuunga sana kuliko ya mwanaume.
Okay.
Hata mimi mwenyewe hapo huwa sielewi ni kwa nini.
Okay.
Nikiletewa hao watu wana mivunjiko aina moja, katika wiki 3 lazima mwanamke apone haraka kuliko mwanaume. Kwa hiyo mwanaume pale lazima itavuta kama siku 7 ambayo ni wiki moja, na yeye anakuwa amepona vizuri.
Na umeeleza aina ya mivunjiko ambayo nyie mnaishughulikia. Nataka mtazamaji aamini kwamba kwa mfano mtu akiwa amevunjika kwenye labda, na sijajua kwa sababu kuna mtu mwingine anawezekana akawa amevunjika hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine mkono, mwingine nini. Nataka uhakikishe kwamba yani mtu anaweza akarudi katika hali ya kawaida, lakini pia gharama, kwa sababu tunaangalia leo ni siku pia ya kuangalia ubora wa huduma, lakini pia gharama ikoje hapo?
Kwangu mimi binafsi kwanza nikianza kwa upande wa gharama. Gharama ni za kawaida sana za Kitanzania, ambao hata kama ni Mtanzania wa kima cha chini anapofika ofisini kwangu au amekuja kwa Dr. Mosi, ana uwezo wa kulipa ile pesa vizuri na matibabu yakafanyika pasipo shida yoyote. Kwa hiyo tukija kuangalia katika ubora, mimi sitibu kwa kuweka kiungo chochote cha bandia ama labda nitamwekea kitu fulani, hapana. Ninatumia dawa asili. Ndio maana tunasema tiba za asili. Kwa hiyo hizi dawa asili ambazo natumia mimi, hata kama ingekuwa imeshindikana vipi, na hizi mivunjiko unaweza kukuta mtu mfano labda kutoka kwenye mguu mpaka kwenye paja, mtu ana mivunjiko hata sita, lakini kwangu mimi nitamkusanya vizuri, nitamnyoosha na nitamuunga sawa sawa na atarejea katika hali yake vizuri kabisa. Mambo kama
Kwa hiyo gharama za huduma za afya kwa mfano katika eneo hilo la mivunjiko ni gharama ambazo mtu yote anaweza akazimudu.
yeah, kikubwa anafanya kazi.
Kwa sababu mimi naona mara nyingi watu wanakimbilia sana kwa upande wenu.
Ni kweli kabisa.
Sasa nitaka kujua pia ni kutokana na yani gharama kuwa rahisi au usahihi au kitu gani pia.
Kwa mfano mimi ninao watibu, mtu anakuja kulingana na ubora wako wa kazi. Anakuja kulingana na ubora wako wa kazi kwamba umeshatibu watu wengi na wamekuwa katika afya njema na wako vizuri, hawana shida zote, na wala mtu hawezi akapata hata maumivu baada ya kupona kwamba ajisikie, oh, unajua kuna wengine inatokea hali fulani kama ya mawingu au baridi baridi fulani, Mwingine anakuwa anajisikia maumivu maumivu, lakini kwetu, mfano mimi hapa ninapotibu mtu aweze akapata hiyo hali hata kidogo, hata kama labda inatokea mfupa ulisagika sagika vile vipande vipande vichembe chembe, kwangu napokuwa napitisha zile dawa namna hii, ina maana nakuwa narejesha ule mfupa ukae vizuri katika usahihi zaidi.
Sawa. Kuna jingine ambalo linawasumbua sana watu. Inawezekana anayetazama kwa hivi sasa anakabiliana na tatizo hili, pingili za mgongo kusagika pamoja na nyonga kubana.
Yeah.
Vitu vinatokana na nini?
Hivi vitu vinakuwepo.
Vinatibiwaje?
Unajua kuna watu hajapata ajali, na hizi niseme ni jinsia zote, hajapata ajali ya namna yoyote, lakini anapoenda katika matibabu anaanza kwanza, kabla ya kwenda katika kwenye matibabu, ina maana huyu mtu anaanza kuwa anajisikia hali za maumivu katika mwili wake, na haya maumivu yanakuwa ni maumivu makali sana, haijalishi ni usiku ama mchana.
Mm. Mm.
Ina maana mtu hata kama amelala, wakati mwingine hata ile kujigeuza kufanya kazi yote hawezi.
Ndio. Ndio.
Hii inakamata mpaka kwenye kiuno, kwenye mgongo huko, na maumivu yanakuwa mpaka ya kichwa.
Ndio.
Hizi nini? Sababu pingili zimesagika, mawasiliano sio mazuri, unakuta mwingine mpaka anakakamaa kabisa, yani viungo vinakakamaa vyote. Kwa hiyo hao watu wa namna hiyo wenyewe wasiogope, wafike tu kwa Dr. Mosi. Dr. Mosi yupo na anawatibu vizuri na mambo yanakaa sawa kabisa.
Tulikuwa ndio.
Tukija kwa swala la nyonga, maana pingili zile, unajua sisi katika miili zetu bwana, kila kiungo kinategemea chenzie.
Sahihi. Mm.
Tukija katika hali za nyonga, ukikuta pingili labda 3 4 kuendelea zimesagika, yule mtu aweza akatembea vizuri, lazima awe na maumivu makali. Kwa hiyo kwa hali ile, hata katika hali zake za kupiga hatua pia unakuta kuna vitu ambavyo huwa vinakwenda vinaisha, vinajisagasaga humo kwenye nyonga na nini, mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo ukikuta katika hali za matibabu zetu tunavyofanya, ina maana mtu unamrudisha vizuri na anakaa sawa kabisa na hatopata maumivu maisha yake yote ya hapa duniani baada ya kufika kupata tiba
Sawa. Mtazamaji, nipo na Dr. Mosi, ni mtabibu tiba asili. Na kile tunachokiangalia hapa leo, ukiangalia kwenye kalenda ya kimataifa ya matukio ya Umoja wa Mataifa, ni kwamba leo tunaangalia pia siku ya afya kwa wote. Na wakati tukiangalia afya kwa wote, upatikanaji wa huduma za afya, tunaangalia ambazo ni za bei nafuu, ambazo mtu anaweza sio za bei nafuu, ambazo mtu anaweza kazimudu, lakini huduma ambazo ni bora. Na hapa tunaangalia baadhi ya maeneo ambayo ndugu yetu hapa anaweza akayashughulikia vizuri. Amenieleza kuna la mivunjiko, ameeleza vizuri kabisa, pingili za mgongo, kusagika, nyonga kubana. Eneo jingine ambalo linawasumbua watu bwana ni kwenye kupooza.
vizuri.
Juzi kuna rafiki yangu mmoja alipata shida hii,
Sawa sawa.
na hili tatizo linawakabili watu wengi sana. Unashangaa mtu amedondoka tu, amepata stroke, amepata nini, yani matatizo yanakuwa mengi sana. Shida hizi zinatokana na nini kwanza, na nini kifanyike?
Hii hali ya kupooza, unajua kupooza kipo ni aina tofauti tofauti, niseme hivi.
Mm.
Kuna watu wanapooza kwa sababu ya ajali. Tukirudi kule kule, hizo hizo pingili kusagika ama mtu amepata ajali inaweza ikampelekea mtu akapooza.
Ndio, ndio. Ndio.
Na tumeshuhudia kuna baadhi ya watu leo hii mtu alikuwa anafanya kazi zake vizuri, mfano labda kwenye vyombo vya usafiri hivi,
Mm, mm.
muda akapata ajali. Baada ya kupata ajali, yule mtu ukienda hata kukaa kai, unakuta tayari kuna mambo yameshaharibika, viungo vyake haviko sawa. Kwa hiyo watu wa namna hiyo pia ninawashughulikia na wanapona vizuri, tena ni kwa muda mchache ambao haipiti hata miezi 3. Sana sana mtu aliyopooza sababu ya ajali, mimi natumia kama miezi 2, anakuwa anapata nguvu zake vizuri na anaweza kufanya chochote anachoweza kukifanya katika maisha yake na mambo yakakaa sawa. Sasa tukienda katika watu wa stroke za kawaida ama kupooza sasa, ambao sasa ni kwa ajili ya malazi, maana kuna wengine wanapata misongo ya mawazo, labda alipata taarifa fulani ya kitu cha kumshtua, haijalishi ni mbaya ama nzuri, kwa sababu furaha pia inaweza ikakuletelezea ukapata mshtuko.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Mm, mm, mm. Yeah, ndio.
Watu wa namna hiyo pia wasiogope. Dr. Mosi yupo na dawa zipo ambazo ni dawa sahihi sana za kiasili. Unakutibu pale ndani ya miezi 2 unapata afya njema na mambo yanakaa vizuri kabisa, na kuna kitu chochote ambacho tena kitakurudia, labda ulisema mimi mwaka juzi nilitibiwa nikakaa vizuri, mwaka huu tena hali imerudia.
Mm.
Ukifika kwa Dr. Mosi, jua kila kitu kinachokusumbua kimeisha.
Kuna tatizo la kupanuka moyo, manake unaweza ukaenda kwa daktari akakwambia labda una tatizo la Sijui haya mambo yanatokana labda ni vyakula ambavyo tunakula au ni mtindo wa maisha au ni nini, lakini naona ni kwamba vinazidi kuwakabili watu wengi. Zamani tulikuwa tunafikiri labda watu ambao wanapata kwa mfano maradhi ya moyo ni watu ambao wana maisha mazuri, ni matajiri, ni kina nani. Zamani unasikia mtu amepelekwa nje ya nchi kule, lakini kumbe hivi vitu vinaweza vikapata tiba hapa hapa nchini.
Hivi vitu ndio maana unaona hata sisi watu walienda mpaka wengine kutibiwa nje ya nchi, lakini imeshindikana, watu wanaenda sijui wapi, lakini leo hii mimi nimewatibu hapa na shuhuda zipo, na hii waga naieleza karibu kila siku ya Mungu.
Wanakwenda watu India kule, wanaenda Marekani.
Umeona, na hata wanaonifuatilia labda kwenye mitandao ya kijamii pia wanaona shughuli zangu ambazo nazifanya kama hivyo. Sema kuna baadhi ya watu wengine unakuta kidogo ni watu wanaojulikana sana, uwezo ukaposti clip yake kwa ajili ya usalama pia.
Sio sawa kumuonyesha pia mgonjwa kwenye nani, wakati mwingine sio sawa, faragha na nini.
Umeona. Kwa hiyo mpaka ifikie makubaliano mimi na wapo wapo.
Lakini najua wapo wengi wanafuatilia kule, mi naona ndio.
Kwa hiyo ukuta vile vitu mimi navitibu, ina maana umepanuka moyo, sijui chumba cha moyo kimekuwaje, imetokea labda una vitu vya ajabu mpaka maradhi mengine. Sasa wewe yani hata kelele kelele hutaki tena, sijui nini ukitaki, hata watoto kukaa pale unafurahi labda na watoto wako huwezi.
Ndio.
Ukija kwa Dr. Mosi anakutibu vizuri na ni kwa muda mchache. Moyo mimi natibu kuanzia mwezi mpaka miezi miwili na kuruhusu uende ukapime popote pale, na majibu sahihi utaniletea na utakuja kushuhudia ukihitaji. Mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo tiba za moyo watu wajue kabisa kwa Dr. Mosi zinapatikana, haijalishi huu moyo sijui una pressure, una milipuko ya ajabu, umekutwa sijui na kitu gani, hapana. Yaani ukifika kwa Dr. Mosi ni suluhisho la mambo yote.
Tuangalie bawasiri. Kwa Kisukuma wanasema mang'ondi.
Hivi ni
Kwanza huu ni ugonjwa aina gani? Hebu tueleze kwa ufupi kabisa alafu tuone jinsi ya kudili nao pia.
hii bawasiri ama mang'ondi ni vinyamanyama fulani huwa vinatokea. Kwanza vipo vya aina mbili, kuna vya ndani na kuna vya nje.
Ndio.
Hivi vinatokea sana sehemu ya haja kubwa, haijalishi kwa jinsia zote, na kuna zingine zina maumivu, zingine hazina maumivu.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio.
Sasa vinafikia wakati vinamfunga mpaka mtu anashindwa hata kwenda haja vizuri. Kuna mwingine hata anapoenda haja, haja yake inakuwa ni ya shida kama ya mbuzi mbuzi. Haja ya mbuzi nadhani unaitambua vizuri.
Ndio.
Unakuta mtu anapata shida sana, mwingine maumivu makali, mwingine hata kukaa kama hivi hawezi tena mpaka akae upande upande au maisha yake awe anakaa kwa kulala. Sasa kuna mwingine ambacho kibaya zaidi anapoenda uani ama kupata haja kubwa, inafikia wakati anakuwa anadondosha mpaka matone ya damu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Damu inakuwa inatoka, ina maana sasa vile vimeshakomaa na kuwa vina vitu vinatoa.
Ndio.
Sasa zile huwa zinaleta hali mbaya sana mpaka wengine wakuta mwili unazofika, na ikifikia wakati mwingine anaweza akapoteza hata maisha kwa sababu kama hajapata huduma kwa haraka. Kwa hiyo bawasiri ama mang'ondi kwa Dr. Mosi inatibika. Mtanzania yoyote, haijalishi upo hapa nchini ama upo nje, fika kwa Dr. Mosi atakutibu vizuri, tena hakuna masharti. Unajua Dr. Mosi bwana afungamani na maagano yoyote katika tiba zake. Mimi nakupa tiba kama tiba asili, kwa sababu tunajua Mungu ndo uumbaji wake wa kila kitu. Kwa hiyo mimi ni karama yangu tu niliopewa na Mwenyezi Mungu, na ninajaribu kuitumia vizuri sana ili kutoa huduma za matibabu kwa watu wapate afya njema, wajenge uchumi na mambo yakae vizuri.
Na mtazamaji, sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba unapata, mimi na Lilian tumekuwa tukiongea toka asubuhi na mpaka sasa hivi tunaongea kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba unapata afya njema na ulisaidie taifa. Leo ni siku ya kimataifa ya kuangalia upatikanaji wa huduma za afya, lakini kwa gharama ambazo kila mtu anazimudu, lakini huduma ambazo ni bora zaidi. Ndio maana tumemwalika hapa Dr. Mosi, tabibu tiba asili, tuweze kujadiliana naye kwa kina. Baadaye nitakupatia namba zake za simu na anapatikana kwenye mitandao gani ya kijamii uweze kuwasiliana naye moja kwa moja. Naona pia tatizo la kisukari pia linatibika.
Hili tatizo linatibika. Tena linatibika vizuri. Unajua watu wameshakuwa wanatishwa sana, oh, kisukari haitibiki, ukiwa na kisukari basi wewe ndio ujikatie tamaa hivyo. Usijikatie tamaa, na kueleza kabisa mtu wa Mungu, usijikatie tamaa kama unaishi hapa duniani. Na ni vibaya sana mwanadamu yote yule kujikatia tamaa.
Kukata tamaa sio nzuri.
Yani haipendezi kiukweli, haipendezi.
Ndio.
Kwa hiyo mshukuru Mungu na muombe Mungu sana. Kama utapata nafasi ya kumfikia Dr. Mosi, hemu njoo mara moja, hakupe dawa. Hii dawa unaitumia siku 3, kama sukari yako haijalishi ilikuwa ni kiwango kikubwa cha sana ama inashuka sana, siku 3 kwa Dr. Mosi utanipigia simu na utanishuhudia mwenyewe, unapata nafuu. Kama ulikuwa unyanyuki kabisa, unajisikia hali mbaya, mwili unaisha nguvu, siku 3 Ukitumia dawa ya Dr. Mosi unakaa vizuri. Kwa hiyo tiba ya kisukari ipo, na mimi baada ya kutumia dawa yangu kulingana na maelekezo nitayokupa, nenda kapime, lazima uambie kiwango chako cha sukari kiko kawaida kabisa.
Sasa kuna moja Lilian akilisikia atacheka sana. Ila nani watu wanahangaika na tulikuwa tukiongea naye jambo fulani asubuhi hapo, ulikuwa unatusikia bila shaka.
Ndio.
Vijana wengi bwana wanahangaika na wakati mwingine, kuna wakati Mama Samia alisema pia akawa anawashauri vijana wale vyakula vya lishe na nini, wafanye mazoezi wawe imara na mifumo ya maisha. Lakini wengine wanalalamika sana kwamba wana tatizo la nguvu za kiume. Hivi unaweza mambo yakishaenda yo unaweza ukarudisha
Unajua hayo mambo ya kwenda yo yanarudi vizuri na mtu anakaa sawa kabisa, kwa sababu unaweza kusema sio kwamba labda ni vyakula tu. Mimi vyakula nakataa kwamba chakula kisababishe eti kikupunguzie wewe usiwe na nguvu kama baba kweli umekamilika.
ni nini sasa?
Hiyo mimi nakataa. Hivyo bwana, ni hali ambazo zinatokea. Unajua katika hali za maisha ishakuwa vitu vingi sana. Unakuta wengine wako busy, mwingine tayari ndio hivyo ana majukumu kibao, zamani alikuwa ana majukumu, inakuja inampelekea tayari hivyo, yani anakuwa hajisikii hali nzuri ya kuwa katika ndoa yake. Hapa nazungumza sana wanandoa.
Sawa sawa.
Hali ya kuwa katika ndoa yake.
Ndoa.
Na hii watu wanadhani labda ni jinsia za kiume tu. Hapana, si kwa wababa, hata wamama pia wana shida hii.
Yeah. Sahihi.
Wapo wengine wanasikia wanapata maumivu sana wanapokuwa na wababa wao, umeona. Lakini hawa baba imekuwa janga kubwa ambalo sasa hivi sasa inafikia wakati kuna vimisemo misemo vinaleta kama hali fulani ya dharau. Sijui mwanaume nini, mwanaume sijui umekuwaje, goigoi hujiwezi. Hivyo vitu hapana. Hebu njoo kwa Dr. Mosi, anakusaidia vizuri. Na mimi dawa yangu hii ndani ya masaa 3 unaanza kujisikia hali nzuri. Ukitumia ndani ya wiki moja mambo yako yatakaa vizuri kabisa. Haikushinikizi kwenda kufanya hivyo vitu, ila inakujenga katika mfumo wako mzuri. Baba, ulikuwa unaweza hata kukimbiza kuku yako masafa marefu, basi unaweza ukafanya mazoezi na mambo yakakaa sawa kabisa.
Yeah. Sahihi kabisa.
Ya, mambo kama hayo.
Aya, hilo tatizo linatibika pia. Sasa pengine tupokee hata simu mbili au
Hapana, simu tupate message, maana simu kidogo zinachukua muda mrefu.
tupate message. Naitwa Sande, nipo Kyela. Naomba kujua gharama za matibabu ya pingili za mgongo ni kiasi gani? Nafikiri atawasiliana na wewe.
Wewe piga simu tu kwa Dr.
Si vyema kananie.
Mosi, mambo yatakaa vizuri, kwa sababu sio kwamba unajua hizi pingili zinasagika kwa tofauti tofauti, wengine zimepishana.
Si vyema tukaweka hapa nani.
Hiyo sikuizungumza pale mwanzo, unakuta pingili zimepishana. Kuna zingine ule uteute haupo tena, pia zote zinasababisha nini? Maumivu. Kwa hiyo unapompigia simu Dr. Mosi, kumbuka kabisa kuna maswali lazima akuulize baada ya kujitambulisha, unatokea wapi, unaitwa nani, mambo kama hayo. Kwa hiyo nitapokuuliza ukinijibu vile vitu, basi ndo nitakupa ruhusa ya kuweza kunifikia ama kuweza kukutumia dawa. Wakumbuke wanaotutazama, Dr. Mosi anatuma dawa popote pale duniani, popote pale. Kikubwa tu umeleta mawasiliano ya kutosha, umetoa majina yako kamili na namba yako ya simu iwe inapatikana muda wote, haijalishi ni kwa WhatsApp au kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo huduma za Dr. Mosi zipo. Mimi naingia ofisini kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Jumapili huwa sifanyi kazi, nafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili ni siku ya kwenda na kidogo na mimi kumwabudu Mungu wangu ama kumtumikia Mungu wangu, ili mambo mengine yakae sawa na nipate afya njema kama hivi mnavyoweza kuniona.
Samani, mimi ni Baptista wa Katavi, Tanzania. Tabibu anatibu na presha ya kushuka au
Ya presha, mtania lazi kidogo watazamaji hapo. Presha hizi zinatibika bila shida yoyote. Yaani una presha inayoitwa ya namna yoyote, njoo kwa Dr. Mosi.
sawa.
Kuanzia wiki moja utajisikia hali nzuri. Unasikia sijui mwili unaisha nguvu, unakoswa pumzi, kuna vitu vinakubana. Hebu muone Dr. Mosi mara moja. Tunataka Watanzania wapate afya njema.
Tuliokuwa
Tunarudi katika mambo yetu ya asili kabisa ili ukae vizuri.
mikoani utaratibu unakuwaje? Umeeleza hilo. Umeshaeleza. Na shida ya mishipa ya fahamu. Naishi mkoa wa Shinyanga vijijini, namuona huyo mgeni. Jamani, na shida kweli na watoto watatu, mume wangu alinitelekeza baada ya kuziba masikio. Bernard, nisaidie baba yangu.
Ni ukweli huo, anasema ana tatizo la mishipa ya fahamu.
Sasa hilo tatizo la mishipa, piga kwanza simu kwa dokta. Sasa sijui kama usikii vizuri tutasikilizanaje hapo, ila basi unipigie kwanza simu. Tukishindwa nadhani unaweza kuwa unajua kusoma, nitakwambia unitumie ujumbe ili nikujibu, au utahitaji uwe na mtu kidogo wa karibu ambao unaweza tukaelewana naye ili upate msaada zaidi. Kwa hiyo utapiga simu kwa dokta ili mambo yakae sawa.
Venita endelea kutuwekea namba yetu hapa, na endelea kuweka namba yetu ambayo ni 0763 74 92 86. Niwekee namba yangu hapo Venita. Anasema anaitwa Jackson, nipo Dodoma. Anasema upo mkoa gani ili tupate tiba sisi tumekuelewa.
Jackson, mimi Dr.
Venita, tuweke namba hapo.
Mosi nipo mkoa wa Mwanza. Napatikana Mwanza Butimba sokoni, wilaya ya Nyamagana, ndipo ofisi yangu ilipo. Karibu sana ofisini, napatikana kuanzia saa 2 asubuhi Jumatatu mpaka Jumamosi.
Sawa, Venita niwekee namba yangu hapo sawa. Na wakati ujumbe ukiendelea kuingia hapa, mtazamaji, tuwe tunaangalia huduma za afya, lakini leo tukiwa tumejikita katika kuangalia tiba asili, kwa sababu tukubaliane kwamba sio wote wanaokwenda kwenye zile hospitali, lakini kuna wengine ambao wanakwenda njia nyingine kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Na hapa ndugu yangu Dr. Mosi ameelezea kwamba anaweza akatibu vizuri tu mivunjiko aina yoyote, kupanuka moyo, tatizo la bawasiri, pingili za mgongo, kusagika, nyonga kubana, vile vile kupooza na kiharusi, lakini vile vile kisukari na tatizo la nguvu za kiume.
Watu watakaa sawa, mambo yakae vizuri. Tunahitaji wa baba bora, hatuhitaji vile vimisemo misemo.
Mtu anaweza akakimbiza
Tunahitaji kweli mwanaume uwe sawa sawa na mambo yakae vizuri.
mwanaume gani wewe unaambiwa mwanaume suruali sijui mwanaume nini, shida nini?
Hapana, hatutaki hayo maneno si.
Tafuta wapiga jimu.
Tunataka baba kweli ukae kwenye ndoa yako, mnafurahiana vizuri na mambo yanakaa sawa sawa.
Mimi naitwa Boni Generation, nipo wilaya Sengerema Mwanza. Vipi changamoto ya miguu kuwaka moto?
Miguu kuwaka moto inatibika vizuri, msiofu kabisa. Muone tu Dr. Mosi na ni kwa muda mchache mambo yanakaa sawa kabisa. Una ganzi, unasikia vitu vinachoma, unasikia kama kuna umambo ama sindano inaanzia kwenye unyayo wako ndani mpaka kupanda juu. Hebu muone Dr. Mosi mara moja, anakutibu na mambo yanakaa vizuri kabisa. Usiogope tena, ni kwa muda mchache.
Sawa, sasa mtazamaji, ni kwamba mimi pamoja na Dr. Mosi tumeongea mengi hapa. Na kimsingi unaendelea kutuandikia ujumbe wako mfupi hapa, lakini sitaweza kusoma wote, isipokuwa sasa nimruhusu kwanza ataje na mawasiliano yake uweze kumpigia simu, na endapo utahitaji kuweza kumuona moja kwa moja yupo hapa Mkuyuni Mwanza, na Butimba sokoni pale.
Butimba sokoni
Umesema kuanzia asubuhi saa 2.
saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Watajie mawasiliano yako sana kupata.
Namba yangu ya simu ni 0764219747. Hiyo inapatikana pia WhatsApp. Umevunjika, rekodi clip pale, mtumie dokta, mambo yatakaa vizuri kabisa. Baada ya muda nitakwambia piga simu au nitakujibu kulingana na jinsi nilivyoona mivunjiko yako ama hali yako jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwa Dr. Mosi huduma zinapatikana. Kuna watu wa tezi dume pia. Mfikie Dr. Mosi, dawa zipo na mtapata huduma bora. Unasikia sijui una michango ya ajabu ajabu, sijui chango la uzazi, hebu muone. Na hii kwa wadada kidogo nitatoa ofa, maana unajua tunaenda kufunga mwaka. Tunapoenda kufunga mwaka sasa kuna shuhuda ambazo tutahitaji tuzipate kwa awamu nyingine ya mwaka tutauanza, ili tuone wadada wengine bana wanakosa ndoa. Mambo yanaharibika, na hii hata kwa baba pia ipo. Kwa hiyo unahitaji kama wadada 10 hivi. Utachukua maji yako pale bombani, utayachota. Kama unalala chini, weka hata kwenye mchago ama kwenye mto. Kama una kitanda, weka kwenye uvungu wako. Alafu chukua hayo hayo maji, njoo nayo kwa Dr. Mosi. Chupa hii moja ile ndogo tu, chupa ndogo ya maji, njoo nayo kwa Dr. Mosi, atakupa dawa. Alafu baada ya miezi kadhaa au mwaka mmoja, mtatuambia umiezi kwamba tayari zile hali za kichefuchefu, dada unakuwa vizuri, unapata familia bora. Baada hapo inaenda katika ibada zako ama unapoabudu katoe zaka kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na namba zake ndio hizo hapo, ni namba 0764 21 97 47. Mpigie simu, namba yake ndio hii hapo. Kwa hiyo baada ya kipindi hapa mnaweza mkawa mnampigia. Wewe piga tu muda wote kuanzia asubuhi, mchana, jioni.
Kasoro usiku saa 4 sipokei simu saa 4 usiku.
Nakuwa nimepumzika kidogo, maana mchana nakuwa na majukumu mazito.
Saa 4 usiku
Sipokei simu. Mwisho mimi kupokea simu ni saa 2, saa 2, saa 3.
au unakuwa unamtumikia Bwana.
Yote sawa, sababu lazima nimshukuru Mungu kwa kila jambo.
Na
Kwa hiyo na mimi kuna muda lazima nikae mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maombi zaidi, ili anipe afya njema na anipe mwongozo mzuri katika kazi zangu ninazozifanya.
unakuwa una sawa sawa. Mpigie simu, namba yake ndio hii hapo 0764 21 97. Sasa msinipigie simu mimi kuniambia kwamba bwana Bernard, hiki kinakuwaje, sijui mivunjiko tunaitibuje, kupanuka moyo tunatibuje, bawasiri, mang'ondio tunatibuje, sijui pingili za mgongo kusagika pamoja na nyonga kubana, kupooza, kiharusi, stroke, sijui kisukari, nguvu za kiume tunatibuje, sijui nini. Hayo yote mimi siwezi kukupa majibu. Anaweza kupatia majibu ndo huyu hapa, namba yake ndo hii hapo chini ya runinga yako ni 0764 21 97 40. Tumemaliza.
Namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Tunajiandaa na weekend sasa.
Hivyo mimi nawakaribisha tu, fikeni ofisini kwangu, mambo yaende sawa. Usikubali kupata maradhi. Tunajua maradhi, mtu yeyote yule, haijalishi una afya gani, unaweza ukapata maradhi, lakini tunahitaji kabisa watu wapate afya njema na mambo yakae vizuri. Kwa hiyo Dr. Mosi yupo kwa ajili ya kukuhudumia mtu wa Mungu, mambo yaende sawa. Karibuni sana. Napatikana Tanzania, Mwanza, wilaya ya Nyamagana, Butimba sokoni. Na mawasiliano yangu ya simu ndo hayo unayoyaona hapo kwenye skrini yako ni 0764219747. Asanteni, kazi njema, kila la heri.
Na tunajiandaa na weekend kama kawaida.
Vizuri kabisa.
Unajua tunapo
Ila watu wa Singida, kesho nitakuwa Singida, kesho nitakuwa Singida, mtaniwe lazi kidogo.
na Lilian anapenda sana.
Nitakuwepo Singida kesho kuanzia mchana. Kwa hiyo huko mkoa wa Singida pale jitahidi onana na Dr. Mosi, kuna kanafasi kidogo kamepatikana kakuwepo hapo, nitawapa huduma bora na mambo yatakaa vizuri kwa kesho mchana.
Na namba yake ndio hiyo. Kwa hiyo akitoka kwenye kipindi wewe mpigie tu uwezavyo. Piga simu nyingi uweze kuwasiliana naye, mwambie shida yako na haya ambayo nimeyataja kwa siku ya leo atashughulikia vizuri zaidi. Mtazamaji, katika kipindi kwa siku ya leo hakuna la ziada. Tulikuwa na Lilian Luguga, tulikuwa na Elisha Ndalo, tulikuwa na Venita na mgeni wangu ni Dr. Moss, mtabibu tiba asili. Namba yake ndio hapo 0764 21 97 47. Hakuna la ziada, nikumbushe tu kwamba tarehe 22 mpaka tarehe 26 tutakuwa na maonyesho ya keki pale Gandhi Hall jijini Mwanza, lakini vile vile tarehe 20 tutakuwa na jambo kubwa tu kwa wadau wa muziki wa dansi kanda ya Ziwa. Jiandaeni, itakuwa ni tarehe 20 jijini Mwanza. Mambo yatakuwaje? Dr. Moss anapenda pia hayo mambo, tutakuwa naye siku hiyo. Jina langu ni Bernard James BJ, asante na tukutakie asubuhi njema. Kwa heri.